Ni yale ambayo kwamba yanafanyika katika mitandao ya kijamii. Unamwona kijana wa Kiislamu ama msichana wa Kiislamu anapiga picha ama anachukuliwa video akiwa ameshika chupa ya pombe, anajua ni dhambi na ni haramu na ni kosa. Umefanya hilo, shetani amekughuri, nafsi yako imekusogeza huko, ukaenda ukakosea, ukamkosea Mola wako. Sawa, nenda kalete tauba, lakini wajipiga na picha, wajirekodi na video, alafu unaweka katika mitandao, unaona ni fakhri, unaona ni jambo kubwa sana kujiiga na macelebrity wa kimagharibi na kumpiga vita Mola Subhanahu wa Ta'ala. Utaweza kupambana na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala kwa kumtangazia vita? Wangapi leo unaona watoto wa Kiislamu picha zinaendelea katika mitandao ya kijamii wakifanya vitendo vya mapenzi, wengine wakibusiana, wengine lilasafi shadid, bana binti zetu na madada zetu wanakata viuno. Mtoto wa kike amevaa nguo, amejishika, inadhihirisha sehemu zake za fitna zote, anakata kiuno na kutingisha mwili wake, anajirekodi video kisha anaweka kwenye Instagram, kisha anaweka kwenye TikTok. Kwa nini? Kwa sababu anataka followers wengi, kwa sababu anataka mushahadat nyingi, anawe na views kubwa, kisha TikTok imlipe ama mitandao imlipe. Hicho ndio unachokitaka. Malipo ya Mola umesahau. Haya yanaendelea na kwa wingi sana katika jamii. Tuenda wapi? Kwa nini tutangaza vita na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Umefanya kosa, tubia, rudi kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, liache leo baina yako na yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini unaenda kujitangaza. Taib, leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ichukue roho yako, nani atakayezifuta zile katika account? Na mwenye password ni wewe peke yako.